Marupurupu na pensheni kwa walimu 453 wa shule za chekechea ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihudumu chini ya mpango wa kandarasi. Hii hapa taarifa yake Steven Nzioka.
Wakiwa ni wengi watabasamu. Walimu hapa wakipokezwa barua za ajira ya kudumu yenye marupurupu na pensheni wasifiche furaha zao.
Katika wakati ambapo tuliingia kazini, kumekuwa na hali ngumu sana ya maisha kwa sababu ya pesa zenye tulikuwa tukipata zilikuwa za chini zaidi, ambazo hazingefikia mahitaji ya familia, haungesomesha nazo. Lakini katika hali hizo tuling'ang'ana na tukavumilia, na leo tunao furaha nyingi kwa sababu katika hali zote ambazo tulipitia tukavumilia, tunaona mwangaza siku ya leo.
Life for the ECD teachers of Makueni has not been easy since 2014. But from today henceforth, teachers are smiling and we say thank you to our governor.
Usimamizi wa kaunti ya Makueni ukitangaza hatua ambazo zimepigwa kwa elimu ya awali kutoka vifaa vya kusomea kama madawati na viti, madarasa mapya na vifaa vingine ambavyo vimefanya wanafunzi kufurahia kuendelea na masomo.
We are boosting the morale of our teachers. These teachers take care of over 35,000 ECDE learners across the county. They are building a generation.
We have invested in building child-friendly infrastructure, provided essential learning materials, and facilitated enriching activities like music and digital learning.
Tukiongea juu ya empowerment ya kina mama, akina mama kuongeza nguvu. Sisi tuko na nguvu, lakini saa hii tumepatiwa mshahara and that we are sure of employment, najua kwamba ni kitu cha pekee.
Wasimamizi wa chama cha kutetea walimu wa chekechea KUNOPET wakitoa changamoto kwa kaunti zingine kuiga mfano wa Makueni.
We do not want to see the dog in the manger attitude that is displayed by the counties which are receiving resources meant for paying these teachers well, but they are diverting the resources to other functions. That is dog in the manger attitude that must stop. And if they cannot pay these teachers in accordance with the SRC scheme of service, they better surrender that function to the Teacher Service Commission.
Chini ya miaka 2 kaunti hii kwa jumla imeajiri walimu 950 kwa kandarasi ya kudumu. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Mbunge wa Suna.